Mimi nataka tu kuadvise guys kitu moja tu. Hii maneno ya kuenda tu mkipatiangwa tu huku huku tu ni kila mahali kupanua hivi mimba mafurumbanya, umeona hivi mafurumbanya umechizika. Achana na mafurumbanya tu, frumbanya ndo tuzuri.
Eh, hiyo kubwa si mzuri.
Hiyo kubwa, achana na nyash, matiti kubwa ndo form. Kama sisi hatuna, tutakaja kuwa nayo.
Siku moja itakuja eh.
Guys, Sina shida, but huyu amesema ataenda na mimi.
Ukula vizuri. Hi guys, welcome back to JAKILU TV. Like it's my prayer that mko fiti, hadi mi pia mi niko fine upande wangu. Na ile kitu mimi naweza waomba sana guys ni like you continue subscribing to my channel and then also sharing those videos, liking the videos. Like hii kazi by the way ya loyalty test is not that easy. Kupata like hapo kwa barabara alafu wa trace wafanye loyalty test is not that easy, ni ngumu. Unajua mimi by the way nilikuwa nadhani like either vile nilikuwa naona content za watu kwa barabara ama naona like zimepostiwa, nadhani ni easy thing. Si rahisi convince mtu like either like unatembea kwa barabara umconvince umwambie okay, mimi naitwa hivi na hivi, nafanya hivi na hivi na hivi, ni ngumu. Hizo unapata zingine unatusiwa, wengine anakwambia oh sijui nini. We ndo nimeanza kuzifanya, lakini my friend, mkinishika mkono by then nitakuwa na ile morale pia, mimi nitakuwa na psych, nitawaletea video mingi mingi like kutoka street hivyo hivyo. So it's my prayer like nyinyi mwenye kunisupport tu, msupport, ambia, tell a friend to tell a friend, mambo ikuwe fiti. Juu by the way channel yangu hata ukiangalia like iko na 16K subscribers, na kwa hiyo 16K but I used, kuna vitu nilikuwa naekanga kitambo kidogo, shorts that is, and then ikafika point time ilikuwa imefika point almost like kuifanya kufanywa monetization ikapigwa copyright. So kupigwa copyright ili ni pull down like ikanimaliza moyo, so nikaamua nika cool hadi sikuwa na upload anything. So nikaamua tu aniwekenge tu vitu hivi hivi tu ni nini. Then nikakaa chini bado nikajiuliza, so ishapigwa copyright tayari na ilikuwa ishafika point ya ku like kumonetize like kuleta do. Nikaona hapana, so the best way acha tu nitoke chini tena, nika delete hizo video zote nikazitoa zote. So nikaanza okay, subscribers wako 16K that is. Then so unapata nika time nilidelete hizo vitu zote nikazitoa, so zikabaki hizo nye hazikuwa zimepick. So ndo nikaamua like acha tu nianze kujiraise tena from zero. So kwa support yenu I'm very sure like we tutaenda mbali guys. Mi naomba tu hivyo, msichoke na hadi mi like sitawaangusha. Naenda kwa street, nitafanya my best, nita make sure like nawaletea like vitu ziko best bado. So thanks sana, you tell a friend to tell a friend and then share hii video ama share hizo video zangu pia, na kila kitu kitakuwa sawa. Mi nawapenda sana guys, mbarikiwa sana. Thank you, be blessed guys.